Tumetamatisha ligi kuu ya soka Tanzania bara. Yaliyotokea tumeyaona. Ni watu wanajiuliza kwa kipindi hiki, misimu iliyopita kulikuwa kuna changamoto nyingi sana, hususan kwa upande wa masuala mazima ya ratiba. Lakini tukiangalia kwa kipindi hichi kuna baadhi ya mambo mmeweza kurekebisha. Ni vipi mlijipanga kuhakikisha kwamba kwa msimu huu zile lawama, malalamiko ya baadhi ya watu, ratiba, timu hizi kuwa na viporo vingi zaidi, mmejipanga vipi kutofautisha misimu iliyopita na msimu huu kwa upande wenu kama bodi ya ligi?
Awali ya yote kwanza tunapenda kushukuru kwa kumaliza msimu wetu salama. Tumeweza kumaliza msimu wetu kama ambavyo tulivyokuwa tumejipangia awali. Takumbukwa ratiba yetu tulitangaza mwezi wa Agosti na katikati ya mwezi wa Agosti tukaanza ligi. Kanuni nasema ligi itaanza Agosti itaisha Mei. Kwa hiyo kikubwa kabisa ni kujipongeza sisi sote, bodi ya ligi, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania pamoja na wadau wetu wote wakiwemo waandishi wa habari kwamba tumeweza kutimiza lile lengo la msingi. Kuna misimu kama mitatu minne tumeshindwa kumaliza ligi yetu kwa wakati kwa maana ya mwezi Mei kama kanuni zinavyosema, na hii ilichangiwa na kile kipindi ambacho tulikutana na janga lile la dunia la ugonjwa wa corona. Kwa hiyo tukasimama ligi yetu, ilivyokuja kurudi tukawa tumeathiri tarehe za kumalizika kwa ligi yetu. Kwa hiyo imeenda imetusumbua, hatimaye msimu wa 2023 2024 tumerudi kwenye mazingatio ya kanuni kwamba ligi itaanza Agosti itaisha Mei. Kwa kweli ni kitu kikubwa, tunashukuru, na binafsi niwashukuru zaidi vilabu kwa kuweza kupokea ratiba ambayo ilikuwa ngumu kwao, ilikuwa ngumu kwa uongozi, ilikuwa ngumu kwa mashabiki, ilikuwa ngumu kwa wachezaji na kwa walimu pia. Kama unavyojua, kuna nyakati tumecheza ligi yetu ndani ya masaa 72, kuna nyakati tumecheza ligi yetu ukiwa na siku 5, 6, 7. Ni kitu kigumu mashabiki kuweza kusafiri kutoka kituo kimoja kwenda nyingine kwenda kusapoti timu zao, vilabu vyao, walimu baada ya mchezo kuweza kufanya tathmini na kujipanga na kujiandaa kwa ajili ya mchezo ujao, uongozi kwa maana sasa ya kufanya yale ya msingi ya kiutawala, kwa maana ya kusafirisha timu, ya kuhakikisha timu yote iko salama kuelekea kwenye mchezo ujao. Kwa hiyo binafsi nilishukuru sana vilabu kwa ushirikiano waliotupa, hatimaye tumekuja kumaliza ligi yetu kwa wakati kama ambavyo tulivyojipangia.
Bingwa, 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 bingwa.
Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.